Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi wajua kwamba ndoa inarogwa kama anavyorogwa mwanadamu? Ngoja nikufahamishe basi. Wachawi wakati mwingine huwa wanaroga ndoa kama ambavyo anarogwa mtu. Kuna dalili ukiziona basi ujue ndoa yako imerogwa, na wakati mwingine ikiwa imerogwa kwa kiasi kikubwa hautoweza kuzifahamu dalili hizo, ila waliokuwa pembeni yako watajua, na wale wenye ufahamu kwamba ndoa hii haiko salama. Lakini nataka nikufahamishe tu, ndoa iliyorogwa ina mambo mengi hutokea, lakini leo nitakupa machache ambayo ukiyaona basi ujue ndoa yako imerogwa na washirikina. Ndoa hulogwa siku ya kufungwa ndoa, lakini pia ndoa hurogwa inaponoga katika maisha ya wawili. Basi mahasadi na wachawi hutumia fursa hiyo kuharibu. Lakini ndoa pia hurogwa kwa ajili ya mafanikio ya ndoa, lakini pia ndoa hurogwa kwa kutaka ndoa ivunjike. Dalili ya ndoa iliyorogwa ni ndoa ambayo inakosa amani ndani yake. Haipiti siku tatu, lazima kuwe na magomvi yasiyokuwa na sababu. Ndoa iliyorogwa wakati mwingine hata koo zenu hugombana pia, yaani koo ya mume na mke huwa na bifu badala ya kuwa na upendo. Ndoa iliyorogwa inakosa amani kuanzia kwa baba, mama mpaka watoto. Wakati mwingine ndoa iliyorogwa huwa na misukosuko na vitisho vikubwa vya kutendeana wawili nyie, kiasi ambacho unaweza ukatokwa na roho ama ukapata maradhi kama presha ama sukari kwa ajili ya kuwaza mno juu ya mustakabali mzima wa ndoa yako. Sasa Ustaz Mengi leo anataka kukusaidia kwa wepesi na anakusaidia bure kabisa. Dawa ambayo ukigundua kuwa ndoa yako ina dalili hizi baadhi nilizokuambia, basi nini cha kufanya? Narudia kusema ndoa iliyorogwa ni ndoa ambayo inaendeshwa na misukosuko mingi kuliko raha, ili mradi ifikie mwisho wa ndoa hiyo. Sasa chukua faida hii ambayo itakusaidia hapa duniani na maisha yako ya ndoa yatakaa vizuri. Kitu gani basi cha kufanya? Mmoja wenu mume au mke anapogundua ndoa yake haiko sawa, basi haraka sana, kama atakuwa alisikiliza video yangu hii, basi ni wakati mwafaka wa yeye kufanya hilo ambalo mimi namwelekeza. Cha kwanza anachotakiwa kukifanya ni kwamba atachukua maji aidha katika ndoo ama popote pale, aidha chupa ya maji ya lita 1, ama atachukua maji ataweka kwenye sufuria ama ndoo ndogo. Ukishachukua maji hayo utayasomea surati Fatiha, yani Alhamdu 41. Ukishamaliza Alhamdu hiyo mara 41, utasoma dua aliyosoma Nabii Yunus wakati yupo katika tumbo la chewa: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nayo hii atasoma mara 41. Akishamaliza atasoma Ayatul Kursiyi mara 7. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Hii ataisoma mara saba. Atakapomaliza kusoma Ayatul Kursi mara saba, atasoma Surat An-Nas mara saba. Kisha akishasoma Surat An-Nas mara saba, yani qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Akimaliza kusoma Surati Nasi mara saba, atasoma Surati Falaq mara saba. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Akimaliza kusoma hiyo mara saba, atamswalia Mtume mara 100. Kisha akimaliza atayapulizia yale maji aliyoyaweka aidha kwenye sufuria ama kwenye kidoo ama kwenye chupa ya lita 1.5. Akimaliza kuyapulizia maji hayo, ndipo atafanya vitu viwili. Kama anahisi anaweza kumwambia mkewe na wakatumia kwa pamoja, basi afanye hivyo. Watayatumia maji hayo kuchanganya katika maji mengine na kuanza kutumia katika kukoga. Watakoga maji haya siku 7 mfululizo, lakini maji mengine wataweka katika maji ya kunywa. Watakunywa maji hayo. Kama kuna ndoo ya maji ya kunywa, basi mtachanganya maji hayo, mtatumia kunywa. Na kukoga maji haya hayakogwi msalani. Maji haya hukogwa sehemu ambapo akipatikani kinyesi wala mkojo, sehemu yenye usalama, hakuna takataka. Hivyo basi mnaweza mkachukua beseni mkakoga humo chumbani, kwa maana ya kupakaa. Wakati huo unaweza ukawa umekoga tayari, kisha unachukua jagi moja unajimwagia tu, yanadondokea katika beseni, inatosha, na mengine unatumia kunywa. Sura hizi nilizokuambia hapa zitaondosha urogo wa ndoa yako. Ndoa yako itarudi kwenye usawa ule ule, na kila kitu kitakaa sawa, na magomvi yataondoka, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndoa yako itakuwa na amani na utulivu na upendo na kuthaminiana. Nakupa haya kwa faida yako tu, basi naomba yaanze kuyatumia leo, ewe mwenye ndoa yenye mgogoro na misukosuko. Nambari yangu ya simu 0712 17 69 10. Narudia 0712 17 69 10. Naitwa Ostaz Mengi, ama unaweza ukaniita Ostaz Nasoro. Yote hayo ni majina yangu. Kama kuna swali, kuna ushauri, kuna jambo, usisite kuniuliza. Asante kwa kunisikiliza. Anza leo. Mwenyezi Mungu akubariki na ndoa yako. Karibu, karibu.